Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amehitimisha ziara yake ya siku 3 mkoani Pwani, ambapo pamoja na mambo mengine amekagua mradi wa maji safi na maji taka DAWASA, huku akieleza kuwa namna alivyoridhishwa na mwenendo wa ufanisi wa kazi.
Ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa hapa mkoani Pwani, ikiwa leo ni siku yake ya tatu, ametembelea wilayani Kisarawe, na mwanzo kabisa katika ziara hii leo ameweza kutembelea mradi mkubwa wa maji uliopo hapa maeneo ya Kisarawe.
Na kumpa Mtazamo swala la salamu za wananchi pamoja na huduma kwa dola Kisarawe kuelekea Kisarawe kutoka kwa mradi Ziara yangu ni ya kawaida kabisa, nakuja kukagua miradi ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikipeleka fedha nyingi sana katika kila halmashauri.
Mradi huu unasambaza maji katika maeneo matatu ya Pugu, Dar es Salaam pamoja na Kibamba na hapa Kisarawe. Lakini mheshimiwa ameonekana kuridhishwa sana na maendeleo ya mradi jinsi yanavyoendelea. Na wakati huo huo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongea na wafanyakazi wa DAWASA pamoja na viongozi mbalimbali katika taasisi mbalimbali zilizopo hapa wilayani Kisarawe.
Kwenye eneo hili nimeanza kuona kwamba miradi ipo na imejengwa, na wala sio kujengwa kwa viwanda.
Tumehangaika hapa miezi hii miwili na leo tuna maji ya kutosha na huduma zinaendelea. Kwa kweli mimi nimeridhika. Sasa kule kwetu Pwani tuna msemo unasema, mgema tembo kimsifia sana basi tembo ulitia maji. Hebu muondoke na hilo. Wanaohitaji huduma hii ni wengi, na kwa kuwa ni huduma ambayo kila mmoja anahitaji kwenye maisha yake ya kila siku, ina vishawishi vingi. Tumeanza kuona malalamiko huko DAWASA. Hebu malizeni matatizo yenu ndani, mfanye kazi hii ya umma vizuri zaidi. Kiwango cha maji kinatosha, nendeni mkahudumie Watanzania kwenye maeneo haya, mtambue maeneo yenye uhitaji, pelekeni huduma. Tumeweka masharti ya kisheria ndani ya DAWASA, msiongeze chochote, tutawakwaza watu wetu.
Mariam Songoro, Azam News, Kisarawe, Pwani.
Sana Mheshimiwa Rais, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyopeleka fedha.